Sintofahamu ilishuhudiwa kwenye barabara ya Molo kuelekea Elburgon baada ya wakazi kuandamana kulalamikia mauaji ya mwanaharakati yaliyotokea usiku wa kuamkia leo. Wakazi hao wenye hasira walivamia makafani ya hospitali ya Elburgon na kuandamana na mwili wa Richard Otieno wakielekea makazi ya mbunge wa Molo Kimani Kuria kabla ya maafisa wa GSU kuingilia kati. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge anatufungulia taarifa za NTV Weekend usiku huu.
Vuta ni kuvute ilishuhudiwa kwenye eneo bunge la Molo baada ya maafisa kulazimika kuingilia kati maandamano ya kushutumu mauaji ya mwanaharakati Richard Otieno. Wakazi hao walifunga barabara kwa kuteketeza tairi wakiandamana kutaka majibu kuhusiana na mauaji ya mwanaharakati huyo alivyojulikana kwa jina la utani Rais wa Molo, na ambaye wanasema alikuwa mpinzani mkubwa wa mbunge wa Molo Kimani Kuria.
Watu wakafanya maandamano kwa sababu uchungu ambayo wako nayo siku ya leo. Huyu kijana amekuwa kwa mitandaoni na zingine anakashifu serikali iliyoko.
Richard alivamiwa na watu wasiojulikana Jumamosi usiku akielekea nyumbani kwake mita chache kutoka kituo cha polisi cha Elburgon. Watu hao walikuwa wamejihami na silaha butu.
Amemgonga tu na amemkata na axe, kichwa imepasuka kutoka nyuma, kamfanya macho yake itoke mbele.
Tunataka kuuliza ni vijana wangapi?
Walivamia makafani ya hospitali ya Elburgon wakachukua mwili. Anajua kilichojiri kuhusu kifo chake kabla ya maafisa wa GSU kutoka Sachangwan 7 waliofikishwa mahakamani kwa kuhusika na uharibifu ulioshuhudiwa kwenye makazi ya mbunge huyo wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024.
Mara ya pili akanipigia wakati nilimtoa, akaniambia, unajua wakili, nimepigwa kichwa. Nikaenda nikampata tena hospitalini.
Kupanga maandamano ya kuharibu kwa mbunge wetu hapa Molo. So kutoka hiyo time amekuwa threatened, amekuwa akishare screenshots za threats kwa social media.
Wakazi hao wanadai kwamba mbunge wa Molo Kimani Kuria alihusika katika mauaji hayo kwa kuwa Richard alikuwa mkosoaji mkuu wa uongozi wake. Kimani Kuria akiwa hapa Nairobi ametupilia mbali madai ya kuhusiana na mauaji hayo akitaka hatua kali zichukuliwe.
Hakuna kijana yoyote katika nchi yetu ya Kenya, kwedha mnakubaliana na yeye kisiasa au la, ambaye anafaa kukufa kwa kinyama kama hicho ama anafaa kuuawa.
Mbunge huyo anadai kulikuwa na njama ya kuficha ushahidi wakati mwili huo ulitolewa kwenye makafani.
Shida siyo maandamano. Shida ni kwamba kwa wao kuchukua mwili huo na kuurusha juu na kugongesha chini, mimi nahofia ilikuwa njama ya kufuta evidence.
Polisi hawajatoa taarifa kuhusiana na mauaji hayo. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.
Asante sana Chesenge kwa taarifa hiyo. Na mtangazaji kwa lugha ya ishara mtazamaji ni Flora Atieno Lasi.